Kule London unasikiza wanachezwa kwenye clubs ama mnasikiza nyimbo zao?
Kwenye clubs tunasikia Diamond, nyimbo zake zilikuwa nachezwa sana before long time, lakini sasa hivi tunasikia Harmonize sana kwenye clubs. Yeah.
Alikiba.
Alikiba nyimbo zake zinapigwa, lakini mara nyingi sijawahi kuzisikia sana London. Lakini Harmonize all over the world. Anajua sasa, yule mtoto anajua kuimba jamani.
Harmonize anajua kuimba.
Yep. Sasa alivyotoa nyimbo yake hii ya I'm Single Again. Jamani.
Ulisha kumuona Harmonize?
Sijawahi kukutana na Harmonize face to face, lakini namuona kusalimu, nimwangalie, nimpongeze. Jamani, hafu ni mtunzi mzuri sana. Anajua kutunga. Nampenda kwa sababu anajua kutunga. Sasa sipati nani ile communication yake, nitaiuliza. Nitauliza nipate, nimpigie simu live, nimpongeze. Kwa kweli anajua utunzi, anajua kutunga mashairi sana.
Okay.
Sauti yake ni nzuri sana. Yaani nikisikia wimbo wake hata kwamba naenda kazini nasimamisha gari nasikiliza kwanza. Ana sauti nzuri sana Harmonize.
Okay. Okay, so
Angekuwa kwetu ningemuoa.
Unamuoa vipi?
Angekuwa London ningemchumbia. Sisi London wanawake tunachumbia. Tunafanya nani engagement. Sisi wanawake ndio tunaochumbia sana London.
Hiyo ndio tradition ya huko.
Unajua ni nchi ya Malkia ile, eh?
Hiyo ni tradition ya huko.
Ni tradition ya wazungu, English people, yeah.
Okay.
Sasa huyu Harmonize angekuwa London ningemchumbia.
Lakini by the way yuko single, ameachana na Kajala muda mrefu na haja
Sasa nitata.
expose mahusiano yake ya mitandao, ingawa pia time nzuri ya kuzungumza naye, kamera inakuangalia.
Aha, lakini sasa nimeuliza yuko anaenda Marekani, anaenda America. Yeah, kama utatafuta communication yake niunganishe na mimi, nitaongea naye nimpeleke London.
Hii interview ataiona, mwambie sasa.
Utaiona.
By the way, sasa hivi the guy yuko single, hayupo kwenye mahusiano.
Yeah. Yuko single na ninaweza nikamwoa akaenda kukaa London, akafanya music London. How about that? Harmonize? Unasikia? Ninataka kukupeleka London ukafanye kazi London. Nataka ahamishe music yake ikawe London.
Okay.
Jamani, anajua kutunga huyo.
Anakukosha moyo.
Nankosha sana. Kwa sababu naenda kazini na stop gari kama nasikia music yake. Yeah, anajua kuimba, ana sauti nzuri sana.
Bwana bwana.
Alafu ni mtunzi wa mashairi mzuri sana. Kwa sababu kila nyimbo yake unaisikiliza, actually it's beautiful.
Okay. Sawa, umemsifia vizuri sana Harmonize.
Yes.
Harmonize lakini ana weakness moja kubwa sana.
Ya nini?
Harmonize ni moja kati ya watu, moja kati ya vijana ambaye pia mara nyingi akipenda amependa kweli kweli.
Oh, yeah.
Na mara nyingi tunaona mahusiano yake hayadumu. Unahisi anafeli wapi? Kwa sababu pia wewe una
Kwa sababu sisi unajua Harmonize, mimi najua anajua sana kupenda. Na akipenda anakupa kila kitu actually. Lakini sasa ana bahati mbaya anapata watu walio na tamaa kubwa. Watu walio na tamaa. Kama angepata mwanamke ambaye anajua kwamba anapendwa, angefurahi sana yule mwanamke. Harmonize anajua kupenda na anajua kukuangalia. Is a very good man actually, yeah. Sijui kwa nini wanawake wanashindwa kugundua hicho. Kama huyu wa mwisho angekuwa ametulia, angeenjoy sana.
Kajala.
Ehe, kwa sababu kipindi kidogo tu, angalia alivyoendelea. Pata renji mbili, pata mjumba, mama amejengewa, alikuwa manager. Nani upewe nini tena jamani? Nyimbo ameimbiwa, upewe nini mtu duniani kweli?
Yeah, bwana.
Mtoto anajua kupenda yule.
Jamani.
Mwambie tu, mimi naondoka kwenda London sio muda mrefu. Mwambie tu, nataka communication yake. Nataka nimhamishe aende kufanya kazi London, ahamishie band London.
Sasa yeye anatoaga range, wewe utampa nini?
Mimi nitampa nini? Nitampa akija London, kuna kitu nitampa.
Nyumba huko.
Atakiona. Chochote kile akija London atapata. Kwanza mtu kama yule hahitaji nyumba wala nini, anapenda kwanza mapenzi. Umpende na akupende. Vitu vyote vingine vimefuatia nyuma.
Bwana bwana.
Sisi London hatujali mambo ya nyumba, mambo ya nini. Tuna vitu vingi sana vipo London, zaidi ya nyumba, zaidi ya magari. Kwa sababu kama London kila mtu ana gari. Hata sijui nani anafanya nini, ana gari, anaendesha gari. Sasa hizo hatuzione kama ni vitu vya nani.
Zubeda tatu la Kitanga hili.
Sisi hatuone toto la Tanga hilo yao. Toto la Tanga, toto la Kisambaa.
Bwana bwana.
Hello.
Bana, mimi nimefurahi sana, nimepiga story na nyie, by the way nimeenjoy na Anything kwa Mzee Abdul tukamilishe kabisa hii interviews najua.
Yes. Unasemaje baba? How are you?
Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana kukutana na mwanangu tena. Mwenyezi Mungu amzidishie maisha, ampe afya njema, amtolee midomo mibaya michafu, nuksi, balaa, fitina. Sababu fitina hata Ulaya zipo. Awe pamoja na mimi kama tulivyopeana ahadi zetu, tukae kufa na kuzikana, sina lingine. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amtolee nuksi na maradhi. Sina zaidi ya hilo. Na tuliongea hapa basi Watanzania sio nongwa. Sema sisi tunanongwa. Ni vitu vya kawaida kuenjoy na mwanao, kitu cha kawaida. Na nawapenda sana Watanzania.
Okay.
Yeah.
Unapokea dua.
Yeah, I mean, Amina. Napenda sana watu wote.
Okay.
Anayenipenda nampenda, wasionipenda nawapenda wote. Hakuna tabu.
Mzee Abdul, London lini yeye?
Ni kila nikisema mzee tufanye twende London, anasema subiri kidogo, kuna wakati mimi nitakuja, nitakwambia mimi mwenyewe nitakuja lini.
Oh, amezoea Magomeni huyu.
Amezoea Magomeni sana huyo Kagera. Ndio maana wewe zoea Kagera wewe, ndio maana yake.
Okay. Hivi kwanza hapa wewe kwa una umri gani sasa hivi?
Mimi actually is I cannot tell my
Na sababu ya kuuliza hivyo.
Kwa nini?
Nakuuliza hivyo kwa maana kwamba una age yako na unasema unampenda Diamond, I mean Harmonize. Harmonize ni kijana mdogo.
Harmonize hajali kwa sababu the last one alikuwa mkubwa kushinda mimi, kushinda mtu yoyote. Kwa hiyo hajali, yeye anajali tu mtu anayempenda na wamependana, lakini anataka wenye msambwanda.
Upo?
Ah, mimi nimeficha baba.
Na Harmonize anapenda sana wanawake wenye tattoo.
Anapenda misambwanda. Tattoo. Ah, yeah, na yeye pia ana tattoo. Yeah.
Naona tattoo.
Kabisa mna wasiwasi.
Una Harmonize ukidate naye uko tayari kuchora tattoo yake?
Mimi nikidate naye namchukua kwanza London, nikaangalia mazingira ya London kwanza, ajue London vizuri, ndio tutaweza kuchora tattoo. Kuna wachoraji wazuri sana matatu London.
Unaandika shingoni hapa Harmonize.
Naandika baby.
Baby Harmonize.
Baby Hamo.
So good.
Baby Raj. Naandika Baby Raj.
How many tattoo unayo?
Only one. Actually, this one is disguise. I had an operation, so I just wanted to disguise it.
Oh,
Yeah, but it's not just, I mean, for fun. No, it's disguise.
okay. Na una mpango wa kuongeza?
No, sina mpango wa kuongeza kwa sababu sipendi tattoo. Just for disguising. You know, I had operation, yeah, when I was ill.
Yeah.
Then I just disguised not to show those areas. That's why. Yeah.
Sawa. Okay, by the way, hongera, umependeza sana.
Asante sana.
Okay, nimependa hairstyle, nimependa wanja, nimependa makeup, nimependa kacha shingoni.
Okay, that's fine. That's fine. Nzuri. Nzuri.
By the way, nani amekusuka?
Ni Farida yuko pale Kariakoo, Kariakoo kwenye market opposite Msimbazi. Ndio amenisuka na ameniomba nimwonyeshe, niwaambie watu waende pale kwenye nani, kwenye saluni yake Farida.
Okay.
Yeah.
Huo msuko unaitwaje huo?
Actually nimwambia nisuke Kilimanjaro.
Unaitwa Kilimanjaro.
So the Kilimanjaro.
Okay. Na wanja unaitwaje?
Wanja, actually I did it myself. Nimefanya mwenyewe. Ehe.
Hauna wenyewe unaitwa Kilimanjaro?
Yeah, nimesema tu suka Kilimanjaro. Amenisuka ya.
Okay. Sawa. Thanks sana kwa ajili ya time yako.
Asante, naomba kumsalimu Queen Darleen, dada yangu Queen Darleen.
Okay.
Nampa nani, namsalimia sana. Na mtoto Balkis.
Okay. Bwana bwana.
Yeah, na mume wake.
Hatari.
Haya, bye bye.
Alright.
Bye. Baba tuseme bye bye.
Bye bye.
Bye.
Bana, tumekuwa na mazungumzo mazuri, tumepiga story nyumbani hapa kwa Mzee Abdul na rafiki yake mkubwa kutoka London Zubeda ameweza kumtembelea hapa na tumepiga story nyingi sana. Alafu unaweza kupitia comment yako kupitia mazungumzo yetu mimi na Zubeda na Mzee Abdul. Tuambie unazungumzaje kuhusiana na mazungumzo yetu. Mimi ni Roger Mastory, asante sana Danson TK kwa kutuwezesha kuweza kupiga story. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.